Mambo vipi watu wangu, kila mtu ako fiti, pia mimi niko fiti, namshukuru Mungu kwa pale amenitoa na pale amenifikisha. Sijui pale huko ni good morning ama ni good evening ama ni afternoon. Kenya saa hii ni morning. So tuko kwa kesi ya Eugene na Rebecca. Rebecca daktari yeye ashafanya kazi yake. Rebecca tayari yeye yuala nyasi, na chenye kimefanya ifike hapo ni after alipewa, kuna time yenye alipewa akaambiwa arudishe do, but hiyo time yenye alikuwa amepewa hakumanage kurudisha do, na instead apige simu aseme iko hivi na hivi na hivi, yeye bado tu alikuwa anaongea matope, sababu si mnajua yeye ni Madam Kiburi, Madam Kiburi. So daktari yeye akakuja akamwambia hakuna haja tushinde tukisumbuana, pesa umekula, kuna vitu zingine bado hazijulikani pahali ziko. So daktari akafanya kazi yake, but Eugene pia nikaa akona roho ingine, akona roho ingine upole. Kuna venye aliongea na daktari pia akarudishwa normal, akarudi normal, but vitu zenye anajaribu kuongea ni vitu zenye hata huwezi elewa anajaribu kuongea nini, mara familia yake, mara sijui nini, mara kukaenda, mara kukaenda. But sisi tuko hapa kwa nia moja, Eugene apate mali zake. Na Eugene, mkumbuke Eugene, I think the end of this month anapaswa kurudi, either tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 hapo hivyo, but sijui, sijafanya hiyo hesabu vizuri na sijui hii sababu alikuwa amesema ako huku one month, so tunajaribu juu chini hii one month before ishe to make sure amepata mali zake. Lakini bibi yake huu kiburi Pro Max, kiburi Pro Max, kiburi, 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 na ni mtu mwenye amwezi kaa naye chini mreason na vitu zenye anajaribu kama juzi, jana, vitu zenye alikuwa anaongea anasema sijui hakuna pesa yenye atarudisha, sijui hata wewe ulinitumia. Sasa unashindwa story na kukutumia zili, na pesa zinaingiliana wapi? Si watu wakiwa kwa relationship ni vitu mingi wanga zina happen. Either mnasaidiana hii, mnasaidiana hii, sababu hakuna mtu mwenye anakuanga kwa relationship a benefit kutoka kwa mwingine. Kila mtu anakuanga hapo kwa reason. Tusaidiane, unisaidie pia mimi nikusaidie. But yeye ameiweka personal, ati nikaa yeye ndiye alikuwa anatumiwa. Of which ukiangalia huyu jamaa hajakuwa Kenya for long, ni jamaa amekuwa majuu. Instead amwelewe na mi hata advice nilikuwa najaribu kumwambia, nilikuwa namwambia kuja ukae chini huyu jamaa. Watu uko sana, watu hurudiana. But kiburi, kiburi, kiburi nayo yeye akasema story za hataki story za mtu yote hapo. Alikuwa amesema anataka kuongea na daktari peke yake. So anajaribu mtu mwenye anaanza anasema anataka kuongea naye ndio hata hawasikizani. Wanajaribu kuresolve kitu kidogo kidogo, asharusha mikono juu, mara sijui yo daktari, mara sijui nini, mara sijui nini. But daktari yeye alimkalisha chini kama mtoto wake, akamwambia kitu yenye anaweza msaidia tu ni moja, arudishe mali ya Eugene. Na Eugene yeye ako cool tu, Eugene yeye hana mambo mingi, sababu hata sometimes yeye ndiye ana cool daktari, anamwambia kwanza atulie. I think anaelewa Rebecca, anaelewa bibi yake venye huanga ana react. Sababu daktari yeye ingekuwa ni kazi, angekuwa ameshamaliza hii kazi kitambo na mambo ikakuwa Eugene akapata mali yake. But pia Eugene ako na ile roho ya utu, anaona either ikimwharibikia sijui familia ya msichana itakuja imuattack ama kitu kama hiyo, of which familia ya msichana hakuna mtu mwenye amejitokeza kusema ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. But kitu yenye iko hapa, pesa na pesa hizo tuseme zisharudishwa, sababu Eugene alisema hata hii 500 si pesa mingi. So kitu yenye Eugene yeye ana focus nayo ni nyumba na hizo biashara. Alisema hizo tu akizipata tu hizo mambo inaweza kuwa fiti na anaweza achana na msichana, yeye aendelee na mambo zake, aendelee na mambo zake, either kama ni kuolewa nini, sababu yeye alisema hawezi rudiana na yeye. So wacha tufike hapo kwa sasa, sababu mambo ni mingi. Wacha tufike hapo, tupatane on the next video, na msisahau kusubscribe.